Wakenya 86 kutoka Sudani ya Kusini wamewasili nchini baada ya wanajeshi wa KDF kuwafikisha humu nchini kutumia ndege za kijeshi. Wakenya hao ni miongoni mwa takriban Wakenya 1,500 ambao wako mjini Juba nchini Sudan Kusini kufuatia mapigano makali ambayo yamekuwa yakiendelea kwa takriban wiki moja sasa. KTN iliweza kupata fursa ya kuzungumza na baadhi ya manusura waliowasili humu nchini, huku Umoja wa Mataifa ukisema watu zaidi ya 60,000 wamekimbia makwao tangu mapigano hayo kuanza juma lililopita.
Wakenya zaidi wanaendelea kufika hapa jijini Nairobi chini ya ulinzi wa wanajeshi wa KDF baada ya kuokolewa kutoka mapigano makali yanayoendelea nchini Sudan Kusini. Hapo jana usiku, ndege ya wanajeshi wa anga ilitua katika uwanja wa ndege wa Wilson na Wakenya 22, huku wengine wakifika mchana wa leo na kujumuisha idadi ya waliookolewa kufikia wananchi 86. Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini umesema kuwa unawaondoa wafanyikazi wake walioko katika mji wa Juba kuelekea Uganda kufuatia mapigano yanayoendelea nchini humo.
Biashara zote wameloot vitu, hakuna wenye unaweza fanya biashara, hakuna kazi inaendelea, hakuna wanaotunyang'anya vitu, wanaingia kwa nyumba, hakuna biashara inaendelea.
Idadi kamili ya Wakenya walioko nchini Sudan Kusini haijabainika, lakini serikali inasema kuwa takriban 1,500 wako chini ya ulinzi wa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa mjini Juba.
It is our responsibility to ensure that Kenyans are safe wherever they are. So we'll do everything possible to ensure that we bring Kenyans home.
Katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi, raia wa mataifa mbalimbali waliwasili mchana wa leo. Bani Banak alitueleza jinsi vita hivyo vilivyomwathiri, huku waasi wa kijeshi nchini humo wakimtesa kwa takriban siku mbili kabla ya kumwachilia.
They start interrogating me and I was beaten up, locked up, and this is how I got those injuries. Actually, this was a cigarette. They have to light a cigarette and burn my cheek just to interrogate me. That's how they do it. And
The only things that have been really different is the curfew. I have to make sure at night that everybody's in the house, and in the morning. A lot of the people at the house have been active. Those that are in the army or police or prison services that live there at the house, they've been having to stay active. And then everybody's just been getting ready for Christmas.
Hapo jana wanajeshi watatu wa Marekani waliokuwa wameenda eneo la Bor kuwaokoa raia wa Marekani walijeruhiwa vibaya. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amewataka viongozi nchini Sudan Kusini kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.